Kufuatia juhudi zilizofanywa za pamoja na wadau kutangaza vivutio vya utalii, kuimarika kwa miundombinu ya utalii ndani ya hifadhi na kuzinduliwa kwa filamu aliyoshiriki Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yani Tanzania The Royal Tour, kwa ujumla watalii nchini wa ndani na nje wameongezeka maradufu kutoka jumla ya watalii 1,711,625 mwaka 2021 hadi kufikia jumla ya watalii 3,818,180 kwa mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 123. Katika mafanikio haya, idadi ya watalii wa kimataifa imeongezeka kutoka 922,692 mwaka 2021 hadi kufikia watalii 1,454,920 mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 57.7. Aidha, idadi ya watalii wa ndani imeongezeka kutoka watalii 788,933 mwaka 2021 hadi kufikia watalii 2,363,260 mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 199.5. Hongera sana kwa Mheshimiwa Rais na wadau wote wa utalii. Mapato ya jumla ya utalii yaongezeka maradufu. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki mapato yatokanayo ya utalii yameongezeka kutoka dola za Kimarekani 1,310,000 mwaka 2021 hadi kufikia dola za Kimarekani 2,527,000.72 kwa mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 93. Na makadirio ya mwelekeo wa sasa ni kuwa mwaka huu tunaweza kuvuka nusu ya malengo tuliyojiwekea kufikisha mapato ya sekta hizi ya dola bilioni 6 kwa mwaka. Tunaweza Mheshimiwa Spika, na wakati ni sasa. Tunaweza.